Mbunge wa jimbo la Muhambwe mkoani Kigoma, Dr. Florence Samizi amewataka wakuu wa idara kuhakikisha wanasimamia ipasavyo miradi ya wananchi inayotekelezwa ili kuendana na thamani ya fedha iliyotolewa. Hayo ameyasema alipotembelea mradi wa ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Kizazi, ambapo kituo hicho kitagharimu kiasi cha shilingi milioni 500, huku mbunge huyo akitoa mabati 125 pamoja na milioni 5 kupitia mfuko wa jimbo kwa ajili ya kujenga kivuli kwa mamachinga wa kata ya Kizazi.
Lakini waombe nyie wasimamizi wa hii kazi, pesa imeletwa, Rais Samia ameleta pesa, basi msimamie vizuri ili thamani ya pesa iweze kuonekana kwenye miradi hii. Miradi ya Force Account imekuwa ikipitia changamoto ya ubora. Sasa changamoto ya ubora ni tatizo ambalo limelalamikiwa sana. Kwa hiyo niwaombe pamoja na yote basi mjitahidi ubora wa thamani ya pesa milioni 500. Mtu akifika hapa kweli akiona majengo aseme hapa kama 700. Kumbe ni 500 tu imejenga pale, lakini imejengwa kwa usimamizi mzuri. Lakini pia muende na kasi ya kisasa. Kwa kweli kama ni kituo cha afya ambacho kimegusa hisia za wananchi, basi hiki ni kimojawapo. Wananchi wa Kizazi wamekipokea hiki kituo kwa hamasa kubwa na bashasha, wamefurahia sana. Kituo chetu cha afya tukipende, ni mali yetu, tukitunze ili kiweze kudumu, lakini kisimamiwe vizuri, kijenge kwenye ubora, ili thamani ya pesa ambayo serikali ya awamu ya sita imeleta hapa ionekane.
Katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, jimbo la Muhambwe limepata vituo vya afya vinne: kituo cha afya kilichopo Kibondo mjini, kituo cha afya kilichopo kata ya Bunyambo, kituo cha afya kilichopo kata ya Murungu na kituo cha afya kinachoendelea kujengwa katika kata ya Kizazi. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Justin Kosemasi.